Hiyo ni kazi ambayo umetoka kuisikiliza. Mshikaji wetu anaitwa Boy Nameo. Hii ni moja kati ya kazi ambayo imekuwa most requested sana mara kadhaa tukiwa tunaichapa hivi, watu wengi wanataka kuifahamu huyu mshikaji ni nani. Yaani imekuwa ni hivyo, na ukifuatilia leo ni TBT, that's why tumeigusa hii ngoma. Ujikumbushe kitu kidogo ambacho Boy Nameo alikifanya. Mzee, tulikuwa tunazungumza tu kwenye phone, yeah?
Yeah man.
Yeah, sasa hivi tuko sawa, yeah?
Yeah.
Tulikuwa tunazungumza sana kwenye phone.
Yeah.
Karibu sana Mtwara.
Yeah, sure. Ah, nashukuru sana, nashukuru sana.
Au sio? Karibu sana studio kwetu bwana.
Yes. Ndani ya nyumba, ndani ya nyumba.
Yeah.
Yeah, studio nzuri sana pakishua.
Yeah.
Yeah, nimepapenda yani sana tu.
Yeah.
Kwanza mazingira ya nje, yani bab kubwa kweli.
Mm.
Vile ambavyo ulikuwa unasikia ni tofauti ambavyo umekuja kujionea mwenyewe.
Nilikuwa tukisikia tunasikia vizuri, lakini labda picha pengine tulikuwa hatuipati.
Una picha zako mwenyewe ambazo umezitengeneza.
Ndio, kwa hiyo yani bab kubwa sana, studio nzuri, nini, mazingira safi sana. Hongereni sana.
Ni wala vipi lakini?
Newala fresh.
Joto kama huku.
Newala tunashukuru, si hali ya hewa Newala kidogo.
Obvious.
Ina nafuu fulani.
Ukilinganisha na sehemu nyingi za mkoa wa Mtwara tofauti kidogo, kuna hali ya hewa nzuri, kuna ubaridi fulani, tunashukuru.
Mm.
Ya, tunashukuru.
Sawa bana. Hii kazi kuna maneno amepita pale ya Kimakonde mwishoni pia.
Yeah man, yeah.
Biba amefanya vitu vyake na Biba.
Ndio.
Kwa mtu ambaye pengine anatusikia kwa mara ya kwanza, alikuwa anazungumza nini?
Biba amezungumza mambo mengi, ni kama alikuwa anatamba, tunaita kutamba.
Mm.
Anajigamba.
Anatamba, anajigamba ya majigambo. Watu wanaofuatilia sanaa nafikiri watakuwa wanajua kitu hicho kinachoitwa majigambo.
Yes.
Walikuwa wanafanya majigambo.
Oh yeah.
Majigambo yamezoeleka sana kwenye ngoma za asili. Kwa ukisikiliza hata wimbo wenyewe ni fusion, imeunganisha rap na
Oh yeah. Music ya asili.
muziki wa asili. Kwa hiyo ikabidi tuweke kipande cha majigambo. Kwa hiyo pale alichokuwa anafanya anajigamba au anatamba wanasema. Yes.
Okay.
Ananiwakilisha mimi, kwa hiyo ana cement, anakazia kwamba inabidi wakazie mwaka huu sijui ni nini hawatoki, yani vitu kama hivyo.
Aha, okay.
Yes. Yeah.
Safi sana. Na hii ni moja kati ya kazi ambayo imebaki kama alama kwako. Ni kweli au ni mimi tu research zangu?
Yes. Hapana, ni kweli kwa nyimbo ambazo zimetoka kiukweli ni wimbo ambao umefanya vizuri. Yaani mtu akisikia Boy Nameo ni mchila wao kwa nyimbo ambazo zimetoka, lakini na kuhakikishia kwenye stock vipo vitu vingi sana kama yani vikubwa zaidi ya hivyo, lakini ni wakati, nafikiri wakati unakaribia.
Yeah, mimi nafahamu uwezo wako. Yes. Na nafikiri hiyo ni kila mtu ana starting point.
Yes.
Oh yeah.
Ndicho ambacho kimetokea hapa kwamba kila mtu ana mwanzo wake au kuna kitu ambacho yeye kinamtambulisha kwamba huyu tukimsema mtu fulani au tukimzungumzia mtu fulani basi huyu hapa ndo ambaye amefanya kitu fulani.
Yes. Yes.
Alafu vingine vinakuwa ni vinaendelea tu
Yes.
Inakuja tu.
katika mwendelezo alichokuwa amekifanya pia.
Yes. Yeah.
Ile inaitwa MAJUHA. Hii ulinitumia wakati niko Dar es Salaam.
Yes.
Sikupata nafasi ya kuja hapa na tukaizungumzia kama hivi.
Yes. Yes.
Hii ni diss track kwa Kigwema.
Yes.
Kwa nini uliona umdisi huyu bwana? Kwa sababu yeye alizungumza kuhusiana na side ya hip hop.
Ndiyo.
Wewe ukaona hapana.
Ndiyo.
Kuna namna pia huyu jamaa kumjibu pia. Na pengine ndio msanii ambaye wewe ndio ambaye umemjibu tu na yeye sijaona kama akirudisha tena majibu.
Yes. Ndiyo. Yes.
Sijajua jamaa alisanda kwenye ile eneo ama ni aje ni aje.
Yes. Yeah.
Nini ambacho uliguswa kuona kabisa yule mzee atakiwe kuachiwa hivi hivi?
Ndiyo. Ndiyo.
Tumchallenge, tumchape.
Yeah, kiukweli siku moja nimekaa nikaona nikaona mtandaoni kwamba Kigwema ametoa wimbo unaitwa Hip Hop. Nikawa interested kidogo kama hip hop disco, kama mwanagenzi wa hip hop. Mtu ametoa wimbo unaitwa hip hop.
Na ukiangalia
Msanii anatoka kusini, kwa tunafuatilia hapa katikati ma singeli ma sijui nini.
Yes.
Sasa toa wimbo unaitwa hip hop, inawezekana labda ni wimbo wa singeli lakini unaitwa hip hop au ni nini? Kwa hiyo nikawa na maswali mengi kidogo. Sasa baada ya kusikiliza nikawa nimeona amewakandia wasanii, amewakandia jamii ya hip hop kwamba watu wa hip hop wako hivi, wako vile, wako namna gani, yani ile kukandia, kusiliba yani.
Mm.
Yes.
Yani hakuiongelea jamii ya hip hop kwa namna nzuri.
Katika kukosa shows, kutopata
Mm.
Sio yeah.
deals. Yeah.
Sasa binafsi kama mtu ambaye najua maana ya hip hop na umuhimu wa hip hop,
Yes.
Yeah, of course.
paka UNESCO ambao ni shirika la Umoja wa Mataifa
Mm.
wameichukua hip hop kama ni nasema Intangible cultural heritage,
Oh yeah.
urithi wa kiutamaduni wameuweka. Kwa hiyo hip hop ilikuwa inafanya kazi kubwa sana duniani katika kuleta amani na vitu kama hivyo. Sasa nikaona kwa nini kumekuwa na upotoshaji mwingi sana kwenye masuala ya hip hop. Mtu anakuja anasema sijui hip hop ya Tanzania hivi.
Mm.
Alianza Madee akawa ameongelea kuhusu hip hop kwa namna ambavyo
Hip hop haiuzi.
Haiuzi, hailipi.
ilileta impact kubwa sana. Mpaka leo wimbo wake watu wengi wanaweza wakachukulia kama wimbo tu. Hata yeye mwenyewe sijui kama anajua kitu alichosababisha kwenye hip hop. Unajua, mimi nikwambie kitu kimoja Leto, asilimia kubwa, sio sizungumzii vibaya, ni sawa. Yaani kwa Tanzania asilimia kama 70 ya mashabiki wa muziki wanategemea, wanaamini baadhi ya watu. Yaani watu kama wewe Leto, ukisema bwana hiki kitu ni kizuri, watu wao wanaamini hivyo.
Inakuwa rahisi.
Asilimia ndogo ya mashabiki wa muziki ndo wanaweza kuwa wanajitegemea, yani wana mawazo binafsi. Anaweza akakipenda kitu hata kama wengine hawakipendi, na anaweza akakichukia kitu hata kama wengine
Yes. Wanakipenda.
wanakipenda.
Wanakipenda pia.
Kwa hiyo mashabiki wengi wa Tanzania wanategemea wasikilize maoni ya baadhi ya watu wanaowaamini. Kwa hiyo mtu unayeaminika na jamii kubwa, ukisema jambo kama ni la upotoshaji, maana yake watu wanalichukua hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikasema hapana, yani kwa nafasi ya hip hop ilionayo nafikiri haitakiwi kuwa hivyo.
Oh yeah.
Alikuja Morrison Tozoni akafanya hivyo pia, sijui hip hop is dead, mlengo ule ule.
Mm.
Sasa nikaona paka Kigwema, alafu sasa kitu kilicho ni ambacho niliona sio sawa, yani niliona kama yeye hayupo sana huko kwenye upande wa hip hop.
Oh yeah.
Sasa kama wewe unafanya vitu vingine, watu hakuna mtu ambaye ana time na wewe, kwa nini usiwaache nao watu wengine wafanye vitu vyao, kila mmoja ashinde mechi zake? Kwa nini tena wewe utoke upande wako ukawasikilize wengine ili wewe upate labda uone kama watu waone kama labda wewe una mawazo mazuri sana, upate sijui unasema nini, kiki sijui.
Oh yeah. Ukazungumzia upande mwingine, uweke attention ya watu kukufuatilia. Kiki eh.
Kwa maana hiyo nikasikia kwenye wimbo wake anasema kama mtanijibu sijui kitu gani nitawafanya sijui kama Khaligraph sijui kilipita kikaenda.
Yeah.
Kwa hiyo kuna group moja tupo wote, nikamwambia brother, uzuri nilimwambia hata kabla ya kutoa wimbo, kabla hata ya kurekodi, nikamwambia bro, hii nafikiri haitokuwa sawa, kuna jambo nitakuchallenge.
Mm. Mm.
Nitakuchallenge kwa namna ambayo itakuwa chungu kidogo. Akasema bwana karibu, that's hip hop, lakini mimi sidhani kama unaweza ukaja na jambo ambalo litaniletea machungu. Kwa mujibu wake, sasa nishapata machungu mengi, kwa hiyo huwezi kuniletea machungu mengine. Nikasema sawa. Kwa hiyo mimi nikawa nimefanya nilichokifanya MAJUHA, nikasubiri sasa hiyo aliyosema kama mkileta kelele kelele atatufanya jambo jingine. Kwa hiyo nikawa nasubiri hip hop. Simuoni upande huo.
Kwa kigezo gani? Au kwa sababu zipi?
Hip hop ina principles zake, ina elements zake. Tuachane na mambo mengine, tukija tu kwenye MCing, art of MCing, siioni kwenye muziki wake. MCing kama nguzo ya hip hop. Sanaa ya uchenguaji siioni binafsi mimi kwa upande wangu.
Yeah. Kwa hiyo kwa maana hiyo atulie. Asitoe maoni kuhusiana na hip hop kwa sababu yeye sio, au anatakiwa kutoa maoni kama shabiki tu, au
Sio mtu wa hip hop.
Nafikiri labda kama ikiwa hivyo itakuwa bora zaidi.
yani ibaki kama tu mtu mwingine ambaye ni ana feel muziki wa taarab ila ameamua kutoa maoni kuhusiana na hip hop.
Mm.
Inaruhusiwa kwa sababu hata wewe inawezekana sio mwanasoka lakini ukatoa maoni kuhusiana na kinachoendelea uwanjani.
Inaruhusiwa. Nafikiri
Ingawa sio kocha, sio nani, sio mchezaji.
Lakini kuna kitu pia unakiona cha tofauti, ukaamua utoe mawazo yako kama shabiki au kama mtu ambaye labda unavutiwa na hicho kitu.
Unakiona ukatoa. Yeah.
ndio.
Yeah.
Ndio maana yeye asijiweke kwenye kundi la
Kwenye kundi ambao wanafanya hicho kitu, lakini anaweza ukawa tu uko nje lakini ukaweza kushauri.
Lakini pia kama unataka kuboresha jambo, kwa sababu ukiwasikiliza wote hao watakwambia sisi tulikuwa tunataka tuwachokoze, tuwaamshe watu waamke, uwezi yani, na sisi wenyewe ni wana hip hop, tunapenda hip hop, sisi tunafanya hip hop.
Mm.
Mimi nikutolee mfano mmoja.
Yeah.
Kwa mfano ukiwa nyumbani kwenu Labda tuchukulie kwa mfano, wote tumekuwa kwa baba kwa mama, inawezekana sasa hivi hatupo, lakini labda tuna watoto au tuna wake na nini. Kwa mfano hivi wewe nyumbani mkawa hamli chakula mnachokipenda, let's say nyama. Hivi ukitoka nje ukaambia watu kwamba baba yetu hanunui nyama, utakuwa umejenga au umebomoa? Yaani wewe utakuwa ndio umesababisha baba aanze kununua nyama au ndio utakuwa umeharibu kabisa?
Hapo inakuwa umebomoa na umetoa siri za nyumba.
Yaani nafikiri sasa ndio inabidi kwa hiyo kama unahisi kuna sehemu ambayo hip hop ina stuck, nafikiri unaweza sasa wewe unaweza ukafanya vizuri ukarekebisha hayo ambayo unahisi
Haya kwa sawa.
Hapo sawa.
hayako sahihi. Fanya wewe au mwambie mtu mwingine, bwana, nahisi mnakwama hivi, mkifanya hivi nafikiri mnaweza kwenda vizuri, kuliko ukandie alafu baadaye uje useme kwamba mimi nilikuwa nataka kuwachokoza na anika mapungufu ili mrekebishe, wakati ulishaharibu taswira ya jamii kubwa. Nafikiri ndo kwa picha hiyo.
Neno Majuha maana yake nini? Kwa mtu ambaye anasikiliza.
Okay, Majuha. Tuanze kwanza juha. Majuha ni wingi wa juha.
Yes.
Juha ni mtu ambaye hayuko sawa kiakili. Kwa tafsiri tu ya moja kwa moja.
Mimi naomba niishie hapo.
Ah, nilikuwa na
Wewe kausha. Nataki kuongeza kitu kingine chochote. Sisha tafsiri, unataka kuongea nini? Bana, tuisikilize hii, au sio? One time alafu tunajua sawa, tutarudi hapa. Au vipi bana?
Oh yeah.
Yeah, hii ni Bab Kubwa 1Xtra. Boy Nameo yuko hapa. Hii ndo Majuha bana. Kwa tuwasikilize watu wasiokuwa na akili nzuri.
Kisima cha kijiji ukadhani tutakuacha salama.
Sasa turudi kwenye point ya msingi. Tarehe 14 ya mwezi.
Ndio.
Nao jamani kutoka pande za Kenya.
Yes.
Ilikuwaje kukutana kwenu hapa?
Kipindi nimetoa wimbo wangu wa habari, nilipata kwenye mitandao ya kijamii nilipata message. Mtu akawa ameniambia, bwana, naomba nitumie wimbo wako kwa njia ya email. Nikaona sawa, nikawa nimemtumia. Kwa baada ya muda akanirudia akasema, bwana, naomba nitumie namba yako ya simu. Kwa nikamtumia namba yangu ya simu, akanicheki WhatsApp. Akasema, bwana, nimependa sana muziki wako.
Yes.
Naomba tufanye kazi. Nikamwambia ya, hamna shida, mimi nipo, tunaweza kufanya kazi. Kwa akawa amenitumia, akaambia nataka tufanye wimbo ambao unahusiana na kisukari. Nikamwambia it's okay. Kwa hiyo akanitumia biti, lakini akawa amenitumia na verse ya kwanza. Akawa amenitumia verse ya kwanza. Nikasikiliza kwanza, nimeona amenitumia ile verse, nikashtuka sana kabla hata sijasikiliza, nikashtuka sana kwa sababu jina ambalo niliona, kwa sababu yeye huyo ambaye alikuwa amenitafuta sio mwanamuziki. Yeye ni music publicist, na yani yeye ni mjuzi wa muziki na ni mtangazaji wa muziki. Mtangazaji sio kwa maana ya japo kwa nafasi nyingine pia anatangaza redio ambayo inaitwa Radio Majuu ambayo iko based Marekani. Kwa hiyo yeye ni anasambaza, anafanya muziki ujulikane, anaitwa publicity.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yeye anawakusanya watu wanafanya nyimbo. Kwa hiyo akawa amenitumia verse ya kwanza, nikaa nimeshtuka kwa sababu jina ambalo niliona limefanya verse ya kwanza ni mtu ambaye nimekuwa namsikiliza. Yaani namfuatilia tu kama shabiki. Nikasema, hey, yo, verse ya Briman.
Leo imekuwa vipi tena?
Kwani alafu nimesikiliza sasa, kumsikiliza Brima nikaona bonge la verse. Kwa hiyo nikamrudia muda ule ule, nikamwambia yes, nimesikiliza, nimeipenda na naweza kufanya. Nikamwambia na kwenye hilo eneo naweza nikafanya vizuri. Kwa hiyo nikamwambia nipe, yani leo leo tu namaliza kuandika, yani muda ule ule kumjibu tayari nishaanza kuandika. Na siku hiyo ilikuwa mechi ya Simba na Yanga, nafikiri ni mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho ambayo Simba alicheza na Yanga hii ya
Ni ya juzi ya ligi.
ambao Simba alifungwa goli moja, nafikiri ilikuwa ni kitu kama hicho.
Raundi ya kwanza ligi kuu. Yeah.
Kwa nikaambia Kwa pamoja na shabiki wa mpira, lakini kama nimekaa pale nashindwa, yani akili yangu inaleta kielele, yani nikiangalia mpira najisikia kuandika.
Naam.
Kwa hiyo nikawa nimeandika kwa sababu mimi nashukuru pen game yangu iko vizuri na exercise kuandika muda mwingi. Kwa hiyo napopata idea, nikipata wazo kuandika hainisumbui. Kwa muda mfupi tu nikawa nimeandika, nikaenda nikarekodi, nikaituma, wakapenda sana. Nao wakatafuta mtu wa chorus anaitwa Yongdana, akawa amefanya. Huyo Yongdana ambaye amefanya chorus ya huu wimbo ni dada ambaye yuko tight sana, mwimbaji mzuri sana na anafanya kazi na Soul Generation ambao ni label ya Sauti Sol. Kwa hiyo akafanya bonge la chorus. Wakamtafuta dada mwingine ambaye anaitwa Christinemuna, kwa sababu wao wote musicjared ambaye ndio executive producer ambaye ndio ametukusanya sisi, Brima na Yongdana wanatoka Nairobi. Wakamtafuta dada mwingine kutoka Mombasa anaitwa Christinemuna, akaja akafanya verse nyingine. Kwa hiyo zikajumlishwa verse zote, verse ya Brima, ya Christinemuna na ya kwangu na chorus ya Yongdana. Na kuna mtu ilibidi afanye verse mwingine anaitwa Roba Mwenyeji. Kwa watu wanaofuatilia muziki wa hip hop watakuwa wanamjua Roba, ni MC mkubwa sana Kenya. Sasa hivi anaishi France, ilibidi afanye verse, lakini kutokana na ratiba kuwa nyingi na wimbo ilibidi utoke leo ambao ni siku ya kisukari duniani, ikawa imeshindikana. Lakini na yeye alikuwa amependa, akawa anataka kujump kwenye wimbo.
Vitu vikawa vijaenda sawa.
Kwa hiyo ndivyo kifupi ilikuwa hivyo. Yes.
Ukifuatilia takwimu, ugonjwa ni hatari sana.
Yes. Yes.
Inakadiriwa mpaka mwaka 2025 wagonjwa wa kisukari wanaweza kuwa milioni 700.
Yes. Ndio.
Lakini pia ukienda Mloganzila, hospitali ya Mloganzila, unaambiwa wagonjwa kama 150 kwa siku wanapokelewa pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Hii ni kitu ambacho kilipelekea pia mpaka mkaona kuna kila sababu pia tutoe elimu kwenye hili eneo.
Ndio. Yeah.
Au research yenu ilikuwa?
Yeah, ilikuwa ni hivyo. Unajua kisukari wanaweza sema nini silent, lakini wanasahau kisukari. Kisukari ni ugonjwa hatari sana ambao unaua sana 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 sana, na njia zake za yani zile sababu hatarishi za kupata ni vitu ambavyo watu wengi tunaishi navyo na tunavipenda, na kuna aina zaidi ya moja ya kisukari.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaua sana, lakini pia watu ambao wanao wana struggle, watu wanaouguza. Kwa hiyo ni janga kubwa sana ambalo ni kama watu wengi hawajalitolea macho. Kwa hiyo sisi tukaona tutumie nafasi hiyo kama wana hip hop ku advocate, kuelimisha jamii.
Hajaliwekea nguvu yani. Oh yeah.
Kuelimisha jamii, lakini hatukutaka tu kufanya kienyeji, ilibidi tupate mawazo ya kitaalamu.
Yes.
Kwa hiyo mmoja kati ya executive producer wa hii track ni daktari ambaye alikuwa anatoa miongozo kwamba inabidi muongelee kitu gani na kwa namna gani.
Yaani zile points muhimu lazima muziguse.
Yeah, yes. Tusiongelee jambo kama sisi tu. Unaweza ukawa unaweza kuongea au unaweza ku rap sijui kufanyeje, lakini usiongelee jambo kitaalamu.
Yeah.
Kwa hiyo kama utakuwa umeangalia hiyo cover ya huo wimbo, kuna mtu anaitwa Mandela.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Dr. Valentine Mandela. Ni mmoja kati ya executive producer. Kwa hiyo ni daktari, doctor kabisa. Valentine Mandela. Kwa hiyo ndo alitupa miongozo, hata mimi niliambiwa naweza nikagusa engo gani na mwenzangu pia. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia ni wimbo ambao ukiusikiliza kwa makini ni wimbo ambao ni wa kitabibu, yani wa kitaalamu kabisa.
Wakitabibu kabisa.
Ukiacha flow, midondoko, nini, yani vilivyoongelewa ni vitu ambavyo vipo kabisa, yani vitu vya kitabuni kabisa.
Oh yeah.
Yes.
Lengo ni kupata kile ambacho kinachohitajika, au sio?
Yes. Tusije tukaongelea si kwa namna yetu ya kawaida, tukawa tumeacha kugusa
Maana hiyo ni taaluma ya mtu hiyo bana.
Yaani ya
taaluma ya mtu, yes.
Yeah. Wewe unaweza kuizungumzia kikawaida alafu
Lakini ni yes.
okay, tuko sawa pande za Tandahimba bana na maeneo mengine pia.
Tanda.
Sasa cha kufanya, mimi naomba tukaisikilize bana, au sio?
Yes.
Yeah. Na kwa kuwa unaitambulisha kwa mara ya kwanza, ina maana hata wao pia na hata mmiliki wa hii track wao wanafanya utaratibu wa kutambulisha pia leo hii.
Yes.
Au hiyo imekaje na kwa nini wewe ndio ambaye Umeshirikishwa alafu umekuja kuitambulisha hapa.
Yes. Ndio. Tumepeana kwa sababu yes, tumepeana majukumu.
Umekabidhiwa hiyo mikoba.
Tumepeana majukumu kwa sababu ni wimbo wa hisani na ni wimbo wa kijamii. Ni lazima jamii isikie. Kwa hiyo wao kule wanautambulisha, lakini na mimi huku wamenipa nafasi ya kuutambulisha. Na wimbo tayari umesha tangu saa ilivyofika siku ya leo usiku, saa 6 za usiku, yani jana ilivyofika saa 6 za usiku wimbo ushaachiwa kwenye mtandao, huko kwenye mtandao wa Bandcamp.
Yeah.
Kwa hiyo wimbo umeshatoka tayari.
Yeah, huko mitandaoni.
Yes.
Sawa. Okay, labda ungerudia tena wale ambao wamehusika kwenye track ni nane na nane na nane, then tukisikilize.
Yes. Yeah. Huu wimbo unaitwa SIR MELLITUS, ni wimbo ambao mwenye wimbo kabisa executive producer anaitwa musicjared, yuko Nairobi, lakini ambao tumeweka sauti ni Brima Mauvete, yongdana, Christinemuna na Boy Nameo. Wenzangu wote ni wa Kenya, lakini mimi ni Mtanzania kutoka Mtwara, Newala. Producer anaitwa kdawg Studios, inaitwa Truth Label, ziko Nairobi, lakini mimi huku vocal zangu niliingiza kwenye studio ambayo inaitwa One Touch Music, ipo Kitangali. Yes. Kwa hiyo aliyechukua vocal zangu huku anaitwa Ramo, lakini producer wa wimbo mzima anaitwa kdawg ambaye yuko Nairobi. Yes.
Kukucheki watu kutoka Kenya unafanya mzigo kama huu, ujue kuna neema fulani inakaribia.
Yaani ndio maana vitu viko kiganjani.
Na watu wanaelewa.
Ukitumia vizuri social media, vitu vinaondoka.
Yeah, man.
Haijalishi uko wapi.
Na inakuja albamu.
Inakuja albamu hii mambo.
Inakuja albamu. Mimi na mshikaji.
Yeah.
Oh yeah.
Yaani tulipanga tutoe huu wimbo, tufanye video, kwa sasa tupo kwenye process ya video huu wimbo, baadaye inakuja albamu.
Oh yeah. Kitu kizuri mwanangu.
Inakuja albamu pamoja na mimi naandaa albamu yangu, lakini na albamu yao pia itabidi tuifanye.
You never know, you never know kila kitu.
Huwezi jua.